5. Wagonjwa waliopimwa kipimo cha kuotesha ili kuthibitisha ugonjwa wa kipindupindu ni 4. Waliopo wodini kwa muda huo walikuwa 19, na jumla ya wagonjwa wote toka tarehe 13 tulipoanza kutoa taarifa za ugonjwa wa kipindupindu ni 87. Jumla ya vifo ni 3. Changamoto zilizoonekana wakati wa kufuatilia na kusababisha kuendelea kuwepo kwa mlipuko, namba 1 ni ukosefu wa vyanzo vya kudumu vya maji safi na salama katika maeneo ya vijijini, hasa maeneo ya kule Ikola. Naamini hapa mheshimiwa ameshatembelea. Matumizi ya chini ya vyoo katika baadhi ya vijiji, hasa vijiji vya Ikola Store, Paramawe na Isige ambapo vimetoa wagonjwa wengi ukilinganisha na vijiji vingine. Kumekuwa na matumizi ya chini ya vyoo. Baadhi ya kaya tumekuta kaya 7 hazina vyoo, lakini kaya zingine zina vyoo na hazitumiki kabisa. Pia gharama ya maji kwa jamii, baadhi ya wanajamii wametoa taarifa kwamba hata kipindi ambapo maji yalikuwa yanapatikana, wao walikuwa wanapata gharama ya kulipia kununua yale maji. Kwa hiyo walikuwa wanaamua kwenda kuchota maji kwenye visima vifupi badala ya kuchota maji kwenye gati mbili ambazo zilikuwa zinatoa maji kwa ajili ya kuhofia kuchangia gharama za maji.
Nilishangaa sana siku ile wakati tumekwenda Ikola kwa ajili ya kwenda kutoa maelekezo yanayohusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Tuliweza kupata taarifa kwamba eneo lile lina mradi wa maji uliojengwa na serikali, na mradi ule una vituo 8 vya kuchotea maji. Lakini kati ya vituo 8 vya kuchotea maji kule kwa wananchi, vituo vinavyotumika ni viwili tu. Vituo 6 vya kuchotea maji vimefungwa, na vimefungwa kwa muda mrefu. Tukauliza sababu ni nini? Sababu ikaelezwa kwamba ni kukosa wananchi wa kusimamia kuviendesha vile vituo. Na hilo ni jambo ambalo halikutufurahisha hata kidogo, na linaonyesha kabisa ni kukosa tu uwajibikaji, kwa sababu katika hali ya kawaida huduma ya maji kwenye eneo lako, kwenye kijiji chako, kwenye vitongoji vyako na mitaa yako, ni wajibu wako kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na maji salama. Unakubalije vituo 8 DP 6 zimefungwa zinazotoa maji DP 2? Maana yake hawa wananchi wakachote maji kokote wanakokujua, na matokeo yake ni kwenda kuchota maji yaliyochafuliwa na vimelea na kuanza kupata magonjwa na kuingiza serikali gharama kubwa ya kutibu, lakini pia kupoteza nguvu kazi, kwa sababu pale tumepoteza wananchi ni wangapi? Tanganyika yuko wapi? Wananchi watatu pale wamepoteza maisha.